Haijawa rahisi, lakini tena Mungu twashuhudia kwamba katika hayo yote mkono wako umetubeba. Hivyo kwa neno lako Bwana ongea na mioyo yetu, kwa neno lako tuhuishe, kwa neno lako tupe tumaini jipya. Nitumie mimi chombo tu kwa utukufu wa jina lako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi jina langu naitwa John Mwaghoti, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na si mara yangu ya kwanza kuja kwenu katika mwaka huu, kwa hivyo nafikiri si mgeni kwa watu wengi, ama sivyo? Na ni furaha yangu kuwa katikati yenu asubuhi ya leo kushiriki nanyi neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Aliniambia nikija kuongea na nyinyi mko na mada ambayo mnaisema katika sijui ni mwezi ama ni mhula, I don't know what you're using, if it is terminal, quarterly or whatever, basi vile mnatumia. Nikaambiwa kwa msimu huu mnatumia mada ya wokovu. Sasa nikafikiria, nikaona wokovu ni jambo kubwa, si ndio wapendwa? It is a big thing. Sasa sijui alianzia wapi, sijui mlianzia wapi, mimi nitaingilia hapo katikati. Nikatafuta neno kutoka kitabu cha Kutoka mlango wa 14 kuanzia mstari wa 10 kuendelea. Inasema hivi, Kutoka 14 kuanzia mstari ule wa 10 tufike ule wa 14. Unasema hivi, samahani, Kutoka 14 kuanzia mstari ule wa 10 inasema hivi: hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutoa huko? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kutumika wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atawapigania. Sasa wakati nilikuwa naangalia angalia, unajua wokovu ni jambo likubwa. Wokovu ndio Ukristo. Maana huwezi itwa Mkristo kama hujahesabiwa katika wokovu. Sasa nataka nianze kivyangu, maana sijui mlianzia wapi, sijui introduction yenu ilikuwa namna gani, lakini najaribu kuanza tu yangu. Ni kwamba Biblia kutoka kitabu cha Kutoka mpaka kitabu cha Ufunuo, hadithi ni moja ya wokovu. Bwana anaanza na uumbaji. Wazungu wanasema creation. Sasa Genesis, creation. Chapter 1 and chapter 2 of Genesis is creation. Then after creation, chapter 3, unajua in creation God said, behold it is good. Kila kitu Mungu alitengeneza akakiona kinapendeza. Akasema, yani I'm looking at God sitting somewhere alafu admiring his workmanship. Sijui kama wewe mwenyewe ushaipika wale wapishi Alafu ile sijui waonja namna gani, sijui unachukua luku alafu unaonja ama unaweka kwa kidole alafu unaramba, and then you feel like yes, this is what I wanted. Si ndio? Wale ambao ni wasusi, sijui umesuka alafu unamwangalia mwenzako na karuka, hebu karuka, alafu unasema yes, this is what I want. Si ndio? Hata wale washoni wa cherehani, umeshonea mtu nguo alafu unamwambia geuka, hebu geuka, alafu unasema yes. Ama sivyo? Kuna fundi mmoja alikuwa anatujengea mahali. Sasa akaja akaweka ile flooring na kufanya plastering, alafu kesho yake siku ile amekuja kuweka maji, akaita mwenzake, hebu bwana tukuone. Yani I liked him because he was admiring his own work. Akasema yani chikilambo chafu yani imekuwa, yani that is how God did it. Anaketi alafu ana admire kazi yake. I don't know if you can sit and admire your work, I don't know. Lakini chapter 3 kuna kitu inatokea hapo ambayo tunaiita fall. Sasa kwa Kiswahili sijui tutasema kuanguka ama tutasema.
Akaonja, akaona inapendeza. Alafu kadambiwa tu, ambira Bwana nakona na nguvu watu ndeka tunda shisingie. Hebu nako, hebu tima kuona. Wakala. Mungu akakasirika. Akawapa maneno magumu. Anasema kwamba kwanza mtakula kwa jasho. Shida itaingia ya kwanza. Mtakula kwa nini? Ya pili anasema na wewe mwanamke kuzaa kwako kutakuwa rahisi. Ngera hata mwana va samburi. Awasokore kwa karuka na koboru hai. Sawa, lakini utatoa jasho. Utaita mamako, utatukana matusi yote. Ndio huyo mtoto atoke kwa sababu ya dhambi. Lakini Mungu naye ni wa ajabu. Kuanguka tu akaanza mpango mwingine ambao ndio tunauita hiyo hadithi ya huko. Wazungu wanapenda kuita salvific story, salvation story. Inaanza hapo biashara ya kumkomboa tena huyu mwanadamu ambaye alionekana ni mzuri, akaharibu ule uzuri kazi. Yani Mungu yule aliadmire akasema this is good. Alafu kwa bonya kazi po iye, alafu kwa kesho gera wana kaliba karishanua reshanua na dereko reshanua na refuruka refuruka. Unaanza kukasirika, kama sivyo. Washonya ngwirinda je wada ningicha je wada na jidemke na unofolo haja bwana bwana kisaya na washitabua. Si mnanielewa? Yaani umeshona nguo nzuri ilikuwa ishike. Yaani maamuzi ya nguo ilikuwa ishike, alafu ndio ijiachilie. Lakini sasa sisi wanadamu vile tulivyo, ikishika sana inanitoa tumbo, sijui inanifanya nini, alafu anaikata kidogo. Sasa inaharibu ile kazi. Ndio mwanadamu alifanya hivyo, akaharibu kazi ya Mungu. Lakini Mungu hakukasirika, akaanza kazi ya kumkomboa mwanadamu. Ndiposa kitu cha kwanza anaua mnyama, alafu anachukua ngozi anawavalisha ule uchi wao. Salvation starts there. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu inakuja tunakutana tena na Nuhu. Mwanadamu anaasi. Nuhu anatengeneza safina tu. Hiyo njia ya kumwokoa mwanadamu. Tunaendelea tu. Sijui Nuhu comes before the Babylon ama Babylon before Nuhu. Haya, tunakutana na Babylon, lakini Babylon, hadithi ya Babylon haiishi pale. Tunakuja kukutana nayo katika Matendo ya Mitume. Unajua Babylon Mungu alifanya hawa wanadamu walikuwa wajanja. Wakasema huyu jamaa yuko kwa Mungu jitse mbonana, tunataka tumuone. Wakashikana sauti, wakajenga mnara, wameshikana. Mungu akaona hawa jamaa wakishikana hawa mambo yao yatakuwa magumu. Alafu akawatawanya, wakaanza kuambiana, baada ya kuambia, anaambiwa lete jiwe, analeta kabiro. Anaambiwa lete kabiro, analeta maji. Lugha zikachanganyikana, kazi ikakosa kuendelea. Lakini tukifika Matendo ya Mitume, moto unashuka, alafu hao watu badala ya kuongea lugha zishikani, sasa wanaongea lugha ya kushikana. Have you ever thought of it that way? That is it. Tukiingia pale Matendo ya Mitume, mimi niko hapo Mtaita na watu hapa ndani ni Wajaluo. Nasikia wanahubiri, nasikia Kitaita kinatajwa hapo. Yaani wanahubiri Kijaluo, mimi nasikia Kitaita. That is what the Bible is telling us. Ndio walikuwa hapo hivyo wanasema, are these people not people from Jerusalem? Why am I hearing Greek in there? Why am I hearing my mother tongue there? Ni kwa sababu sasa Mungu amewaleta pamoja. Hadithi ya wokovu. Nafikiri tushaelewa Biblia. Sasa tunaanza creation, fall and then redemption. Ile ngozi ni redemption. Sasa Bwana anatuondoa. Alafu tukifika Ufunuo tunakuwa na restoration. Ndio maana anasema hakutakuwa na machozi, hakutakuwa na ulinzi, hakutakuwa na lolote. Mwana simba atakula na sijui na nini. Sasa imagine uko mbinguni, hakuna kulia, wale tumezoea we we we, we. Unafika pale hata hakuna hata usikii uchungu, usikii chochote. Wengine tulikuwa tuko na sura personal. Tukifika pale tunavalishwa sura ya kufanana. Yaani imagine uko mbinguni na mimi niko na ile sura iko top 10 kwa chart. Lakini hapa duniani nilikuwa natafuta from the bottom of the screen. Sasa nimefika mbinguni, mimi niko top 10 kwa chart. Restoration. Wale ambao mlikuwa mnaona maisha wewe kila siku naamka ni shida tu. Unafika pale shida zinaisha. Hata kama haumwamini, kuna mtu ambaye amefiwa na mtu wake alafu akamkujia. Ushaiona mtu amekufa amekuja kwako tena? Vachafu wale bana. Ushaiona amekuja amekonda? Wamekuja wamenona, wagendia.
Maana huko hakuna shida. It's called restoration. We are being restored to the perfect image of the Garden of Eden. That is the salvation story. So what is this salvation you are talking about? Wokovu ni nini? Biblia katika Agano la Kale imetumia maneno, sitayataja kwa lugha ya Kiebrania maana nitawapoteza, lakini nitajaribu kuwapatia maana vile itasema. Maana ya kwanza katika lugha ya Kiebrania ya wokovu inasema to snatch from danger. To snatch from danger. Mungu anawatoa katika hatari. Somo letu la leo tunaona pale wana wa Israeli wanafika mahali wakiangalia mbele to the east, it is the Jordan. When you look back to the west is the Egyptian army. Inakuja, Farao amekuja, unajua wametembea, wamechoka, wamechoka, wameishiwa, hawana hata upanga, lakini Farao anakuja na majeshi na farasi. Alafu akaangalia upande huu mwingine ni milima, upande huu mwingine ni milima, watakimbilia wapi? Wako hapo katikati. Ingekuwa ni mimi ningesema na besera bwana tu, kile kitatokea kitokee. Lakini wakamgeukia Musa anamwambia, why didn't you care? Unaona tuleta hapa, si ungetuacha tukufie huko, angalau tutakuwa na makaburi ya kutuzika. Unatuleta tufie hapa jangwani na dishivo ni nyama. Maana mkikufia msituni mtaliwa na nyama. Sasa hiyo ndio hali wako nayo. Lakini Musa anawaambia hata msiwe na wasiwasi, ondoeni woga, tulieni mkaone wokovu wa Bwana.
Amen.
Tulieni tu mkaone wokovu wa Bwana.
Bwana.
Sasa hapo wokovu unakuja katika hiyo picha kwamba kwanza God will protect you from this physical danger you are seeing. Ndio naambia hao Waisraeli mnaowaona leo hamtawaona because God will snatch you. Na siku nyingi unajua tunafikiri wokovu ni kusema Bwana Yesu asifiwe, mimi nilikutana na Bwana mwaka wa 50. Si ndio? Na kutoka hiyo siku sijajuta hata. I teach salvation in three tenses. Ya kwanza ni ile tunasema past. Yesu alikuja miaka 2000 iliyopita akatufanya wana wa Mungu. Ndio maana tunasema yeyote yule atakayempokea amempatia uwezo wa kuwa mwana wa nini? It happened. Hata kwa class tunafundisha kumwamini Mungu Mwana aliyetukomboa. Aliye ni kitu kilipita. He did that. Hata tunapouliza, je, unapobatizwa unafanya nini? Anasema kwanza nimebatizwa, unajua kama ondoleo la dhambi, alama ya nje ya kuonekana. Lakini hapo hapo katika ile alama ya nje ya kuonekana kunayo neema ya ndani ya rohoni inayofanywa, kwa sababu sisi asili tumezaliwa hali tuna dhambi, lakini hapo tunafanywa watoto wa Mungu. Najua mlisahau. Tunasema sisi wenyewe. Sijui kama mlipatiwa kutaita, maana sisi tuna kabatizwa kana mimi nilifundishwa Kiswahili ndio maana sijaisahau. Nasema isi kwa asi devil niko kwa soko, lakini aho da bonyo bana baki vapo. Sasa wokovu unaingia katika neema. Yesu alileta hiyo neema. Ndio maana ukienda kwa Tito anasema angalieni, neema imekwisha kumwagueni ya kutuonyesha kutenda mema na mabaya. Imeshafanyika hiyo past. Lakini kuna ile inaitwa present. Present ni ile tunasema wapendwa, mimi hata ni kwa neema tu unaniona nimeamka hivi. Asubuhi sijui nilikutana na nini, lakini Bwana amenilinda. Mwingine anasema asubuhi nilikuwa nakuja hata nikakuwa na machovu. Yaani musira meso hii. Kuna wakati mwingine nilikuwa nimepostiwa hapa mashini nikiwa mwanafunzi. Sasa naenda mpaka kwa Chabo kule kufundisha church class na nini na nini. Sasa siku moja nilikuwa hapo kanisani, watoto wangu wa church class, tunafundishana church class, kidogo na mwana mkwacha mbio. Kwa mwana kaleka. Niki. Nileka kidogo akakaa akatulia. Tukaamka nikiketi. Nikasema mimi sasa namwombea kwanza kabla nijue shida nini. Sasa kwa mbona mwinjilisti nileka. Okay, oresha. Nikaendelea kufundisha. Sasa unajua kufundisha watoto na kuna mama anafanya drama hapa. Watoto wanamwangalia tu. Ikabidi ningoje hiyo hali tulia, kwa mbona yao. Hai, mwinjilisti lechi Bwana tu. Bwana tu. Anasema wakati alikuwa anashona ile mkeka. Sasa ameweka ilio lake la kuni hapo.
Kidogo sira chombo changu. Basira chombo changu. Nikitoka na mwili wa hecho. Jamsiro njovu. Akatoka mbio. Sasa mahali pa kwanza anapata pumzi ni hapo kanisani. God has snatched her from the hand of death. Sio kama mnanielewa. Sasa kwamba una Mungu tu, maana badala ya ushoro iliyoshoro. Wale hawaelewi kwamba badala ya kubebwa yeye na ndovu, ile bundle ya kuni ilikuwa kwa kichwa ilifanya nini? Ilichukuliwa. Mungu akawa amemu snatch, amemuondoa katika shida. Sasa eh? And we have stories that God snatches us from the dead. Si ndio? If I ask you, you have stories. Wengine hata mlilala na nyoka, God snatched you. Na mengine mengi. Ndio wokovu wapendwa. Wa kila siku, every day God snatches us from situation. Hallelujah. Every day God snatches us from situation. Hiyo tunasema ile inaitwa present. Wengine tunaenda kama mimi mwaka huu Januari, hata sijui, nilikuwa kwa gari, nimetoka kuhubiri Yesu mwenye nguvu, nimehubiria watu Mungu wa neno, nimehubiri, watu wa Mungu wameinuka mioyo. Nikaingia kwa gari, narudi naongea na mwenzangu, unajua siku hizi kuna hizi simu na chat tu. Namwambia by the way I'm on my way coming, let us meet at by 5 I'll be there. Story tu kidogo. Nilisikia tu pere. Nikishtuka na tunauza mwenzangu, wewe uko sawa? Gari limepinduka, limegeuka. Barabara hata hakuna, hata mlima hakuna. Barabara ya Kasarani kuliko roki. Wale ambao mmeenda Nairobi Kangundo Road, just as you reach Ruai bypass, hapo hapo gari pindukiri. Nikauliza uko sawa? Niko sawa. Wewe toka kwanza. Nikaanza kuambia kama tunaongea we are fine. We are fine. If you are talking we are fine. So wewe bahati ilipogeuka vile mlango wa nyuma ukafanya nini? Ukafunguka. Na sisi tulikuwa kiti cha nyuma na mimi nilikuwa katikati. So huyu ambaye alikuwa chini, kwa sababu tungejaribu kufanya chochote tungemmaliza. Kaambia wewe toka kwanza, akatoka. Kaambia by the way, because we are talking we are fine. So let us be sober. Akawa wa pili akatoka. Yule wa tatu naye akafanya nini? Akatoka. Tukaenda huko nje tukaanza kuulizana, wewe umeumia? Hai, small scratch, small scratch. Kila mtu small scratch. Tukauliza conductor uko wapi change? Kama tunakumbuka change sisi tuko wazima, lete change. God snatched us. It would have been a different story. Si ni kweli? Gari mara iligeuka kabisa. Tukiangalia a different story. God snatches us every day. You have a story to tell. I know God has snatched you from something. It might not be physical danger that you are saying it. It can be even something else. But God snatches us. Number 3, ni ile tunasema futuristic. Si ndio eh? Ama tunaita ni present continuous. Eh? Si mnakumbuka tukifundishwa katika church class tukasema ile ya tatu. Mimi namwamini Mungu Roho Mtakatifu. Alafu anitakasaye mimi na wateule wote wa Mungu. Anitakasaye. Si unaona hiyo iko katika present continuous. Nimewaregesha darasani eh? Inaitwa present. Yaani ni kitu kinaanza leo na kiishi leo. Kinaendelea kesho, kesho kutwa mpaka Yesu arudi. Hapo ndo tukutana na hiyo restoration sasa. Hiyo ndio wokovu unaenda hivyo. Yaani siwezi sema, ndio Paulo anasema siwezi sema nimefika, lakini nakaza mwendo. Maana nikabora lakini nakirie mwaka wa murongo msanu na sijutaga naishia vanambia kotia ujesu kwenya. Wakati mimi nasema Bwana ukaso, vandu wamesaka osaka. Hivi Yesu yuko hapa? Hiyo ndio kusaka, si ndio eh? Yaani ninaposema Bwana asifiwe, watu wanaangalia padri ujesu wako loli. Maana matendo hayaonyeshi mtu aliyoko. So wokovu unaendelea, sawa eh? Mpaka siku ile tuseme niambiwe sasa karibu, si ndio eh? Mtumishi wangu mwaminifu.
Mwaminifu.
Alafu hapo nitakuwa nimesema nimeepuka hata katika moto. Mungu pia ameniponya. Sawa sawa eh?
Amen.
Tumetembea na nimetembea katika wokovu eh? Sasa maneno ya Kiebrania nayo huashiria wokovu. Ndio nimeambia ya kwanza to snatch. Sawa eh? Ya pili inasema to save. To redeem. Ya kwanza ni to snatch, to rescue. To snatch ni shoko.
Sha, kwenda. Lakini to rescue, Mungu anakuja na mambo hapa alafu anakuepusha. Si ndio eh? Si ndio rescue hiyo? Anatengeneza kampango, unajipata umeondolewa. Yaani vandu vesi takuvezera barabara kula sena mago. Na kwa na mwanaume kuzera, hai, nipeleke hivi, nipeleke hivi. Alafu unashikwa na huruma wa mtoto unampeleka. Kumbe vile maisha yako yamefanya nini? God saves you. You may not know it. Hallelujah. God saves in so many ways. That one ni ile tunasema kwamba Mungu anatusaidia na kutuondoa katika hali ambazo sisi wenyewe tukiwa hapo tunapotea. Unajua nilikuwa naambia mtu mwingine, saa nyingine hata tabia zetu unajua Mungu anazijua. Sasa saa nyingine Mungu anaamua ili kukusaidia, hakupi pesa. Tokule kwa pesa nyingine kwa nyingi. Kwani kwa kate tu. Si ni kweli? Unajua mimi sisemi uongo. Mimi hakuna siku Mungu amenipatia pesa nyingi. I'm always given enough. Sasa saa nyingine unajiambia moyoni, maybe najifariji, lakini unasema labda Mungu hataki niharibikiwe. Maana ningeramka chura pesa nyingi, nitapandisha mabega juu. Nianze kuambia kina Isaac, by the way, what can you tell me? Isaac, what can you tell me? Kwa sababu Mungu ameniweka hapa. Sasa Mungu ananipimia tu ili niwe na kipindi cha kusema ai, cha mwana. Tena nirudi tena kusema ai, now here I am stuck. Can I have more? So unaona vile Mungu anafanya, eh? Alafu Mungu ananiongezea. By the way, that is how my life has been. He always gives me enough for my situations. And when I am done with that situation, I don't see the money. Until another time comes, he gives me enough. So nikajiambia moyoni, maybe God knows me better than I do. And that is how God saves us. Sometimes he knows our characters. Anakuletea bibi ambaye anakuelewa. Wewe ukiwa mtu wa helelele helele, unapata mama hata mtu ambaye matini matini tu. Si ndio eh? To save you. Jana na mke wangu tulikuwa tunaongea kuhusu rafiki yetu mmoja. My friend does not talk so much. Yeye ni yule mtu ukimzera lala shikaji. Mko kwa mbona huko? Ondoka zake. Ni sawa eh? Hana maneno mengi. Sasa watu wanamuonea, alafu Mungu akambariki na mke tofauti. Anasema stop talking about my husband that way. That should be your last. Sikule na mke wako. Mnanielewa eh? Ndugu zake wakileta neno, that is enough. Leave my husband. Si ya Mungu amemtetea hapo. God save this man. Maana wanadamu watamuonea. Mungu akaamua njia ya kumpatia wokovu ni kumletea a spouse that complements him. Na yule jamaa anasema I don't care. I am living my life. Nyi mko hai kwa kanula nimka. I don't care. I'm living my life. Sio mwanamke anamsaidia. Hata nilikuwa naambia mtu, unaona vile mama anamsaidia. Maana tunge huyu mtu huyu hii dunia ingepata shida. Maana watakuja wakule kila kitu wamwache cha chochote. Ye mama ndo ana control pesa, anasema no. We only send 5,000. The rest look somewhere else. Si ndio eh? Lakini akikuwa peke yake anasema sasa ngoja basi. Na anatoa zote. Kesho akiwa na shida nani atamsaidia? Sijui kama mnanielewa eh? So God saved this man by giving him somebody who can. So God does that every day. Even in your life, God does that. Sometimes you look at your situation and wallow. Yaani usiangalie hizo hali uko nazo alafu unasema, hey, shukuru Mungu. Katika hizo hali bado anafanya kazi. Wokovu wake bado uko dhahiri. Haleluya. Alafu ya mwisho inatumika ni ile sasa hii inasemanga ni ile inakuja na drama na kama video. Sawa eh? Sasa I'm mixing, inachanganya hii snatching, rescuing, ndio hiyo tuko hapa sasa. Waisraeli wako hapo wamechanganyikiwa na maisha, alafu wanaambiwa na Musa, tulia muone wokovu wa Bwana. Tulieni. Alafu drama zinaanza hapo. Anaponyosha fimbo, ananyosha fimbo, maji yanapasuka. Wanapita katika nchi kavu. Wakati wanataka kumalizia maadui wanataka kuingia, maji yanarudi, wanasombwa wote. Sio si kama video, si ni kama drama. I can't imagine how God works. Sasa hiyo ni ile sasa tunaisema ambayo inakuja mpaka katika New Testament, Agano Jipya, ambapo Mungu anachanganya haya mambo yote, anachanganya snatching, rescuing, redemptive na zote zinawekwa pamoja hapo, alafu unabaki Shangaa, yaani uko na bwana mlevi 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 mbwa, alafu Mungu anamtoa katika ulevi mbwa, alafu anamfanya kama chairman pap. Si hiyo ni drama. I have seen that happen. Kwanza mwingine tulimwombea akiwa yuko doto. Doto kabisa, amekata maji yake. Hata tunapomwombea mama anasema ai, uloni ababekage chofi. Tunaambia hapana, watu wanaokolewa wakiwa katika pombe. Mambo ya kimungu ni ya kijinga kijinga hivyo. Wacha tumuombee. Tukamwombea mama, roho ikarudi ikageuka. Akaingia bedroom, akaja. Sema ai, nimetoa shukrani tu. Mshukuru Mungu kwa sababu kama hii kazi Mungu ameifanya iendelee. Hivi ninavyowaambia huyo mzee ni kama chairman. Wote ndia. Kwa sababu hiyo redemptive work, rescuing, snatching zimefanyika. Na hii kazi, the architect is God himself. Mungu ndo anachora huu mchoro, si wewe. Ukiuchora utapotea, maana hujui vilindi vya mioyo ya wanadamu. Tutakudanganya. God is ndo anachora mchoro wa huo wokovu wake. Anakuchorea tu, anajua huyu wangu mko ifonyi kwa kwana na Bwana. Si ndio? Amefiwa. Sasa wakati amefiwa ndo anakumbuka, ai ai ai, nilikuwa napotea. Hebu Bwana njoo. Alafu Bwana anamtengeneza, anamkoroga, anampirita, mambo yanakuwa tofauti. Tunaanza kusema huyu mtu vile alikuwa, huyu mtu vile. Mchoraji ni Mungu tu, hakuna mtu mwingine. Si kwa nguvu zako, si kwa nguvu zangu, ni kwa neema tu. Unaamini tu, you believe. Unajua hilo ilikuwa Waisraeli walikuwa wamekosa, waliona kazi kubwa Mungu anaifanya, wakaletwa, wakafikishwa, wanasahau kwa haraka, wanaanza kusema ai, cha Bwana ngora deko kiacha kuko baa zaidi. Hakuna baa yoyote. Mungu mwachie afanye. Hakuwa na imani tu, anasema hata kama ni ndogo kama chembe ya haradali itakuwa tu, na mwisho itakuwa mti, watu watakuja waeke hapo, wengine watakaa chini wapate kivuli. Kazi ya wokovu ni ya Mungu tu, si ya padri, si ya mtu yoyote, ni ya Mungu tu. Mungu anapanda mbegu zinakuwa hapo. Na unajua mambo yanabadilika. Wakati wa Agano la Kale hadithi ya wokovu ilikuwa inafanywa hivi. Mungu anakuja anafanya miujiza kwa Isaac, alafu watu wanasema namtaka huyo Mungu wa Isaac. Mnakumbuka kwa Danieli, mpaka mfalme anasema na aabudiwe Mungu wa Danieli. Sawa? Alafu tunatoka hapo sasa, tunatembea tunatembea, alafu tunafika mahali tunakutana na Yesu. Sasa Yesu anabadilisha hadithi ya wokovu, si tena Mungu wa Danieli, Mungu wa Mwaghoti, Mungu wa daktari, Mungu wa nani. Hapana, anakuwa huyu ni Mungu wetu sote. Alafu anabadilisha hadithi, badala ya kusema anafanyia huyu, inakuwa sasa ukitendewa unasimama, alafu unasema kama yule mama Msamaria, njoni muone, njoni muone, njoni muone yule mtu ameniambia mambo yangu yote, njoni muone. Mpaka mkasema wimbo, njoni muone, muone yule bwana. Sasa unapopokea huu wokovu, wapendwa, usiketi nao, usiketi nao tu, ambia wenzako waone huyu vile Yesu ni mwema, ili na wao nyumba zao zipone, ili na wao familia zipone, ili na wao biashara zifanye nini? Na si kwa maneno, tunataka kumwona Yesu kwa matendo, maana Yesu wa maneno aliisha, wapendwa. Tunataka, by the way, if you don't know, the biggest evangelism tool, it is not kusimama pale useme njoni Yesu anaokoa. Hakuna, hakuna. Si kusema ushuhuda wako mrefu wa kutoka hapo upite hivi ugeuke ushuke uende urudi. Si hiyo. Watu wanataka kuona matendo, si ndio? Watu waone kama ni mother in law vile una treat your daughter in laws, wanaona vile unawabeba vizuri, alafu wanasema ai, kama Yesu amenunua mao atemuna mkunde, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu, how you live your life testify how Jesus has saved you. Yesu anatakana kuonekana kwa matendo, si kwa maneno. You can come here and give a lot, but if your lifestyle is not showing, watu watasema tu huyu, huyu, si ndio? Lakini unapofanya hivyo na maisha yako yanaonyesha, hata ubaba wako unaonyesha, hata ujana wako unaonyesha, watu watasema we want that Jesus that saved Mwaghoti, si ndio? Yaani huyu Yesu anaokoa vijana kama kina Mwaghoti, wanakaa kwa Yesu, wanatulia na maisha yanaendelea.
Haleluya. Si kwa leo haya yametosha. Yametosha kwa leo. Simameni tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa sababu wewe Yesu ukaja duniani kwa kazi kubwa ya kutuokoa sisi. Lakini tena ukatuachia changamoto kwamba tunapopokea tuende tukaambie wenzetu kazi unazozifanya kwetu. Lakini tazama kanisa Bwana limekosa mwelekeo. Maana tumeketi tukingoja. Tunatamani sana Bwana matendo yetu yaongozwe na wewe ili wengine wayaone, alafu wakutukuze ukiwa hapo mbinguni. Huo ndio wokovu tunaotamani katika maisha yetu. Sikia sala zetu tunakusihi kwa Yesu Kristo